Moja ya kitu ambacho kimeleta simanzi nzito sana kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na mwanadada huyu ambaye unamtizama hapa katika kipande hiki cha video. Mwanadada huyu amekuwa akienea katika mitandao tofauti tofauti ya kijamii kutokana na ugonjwa ambao anasumbuliwa nao sasa hivi. Kama utakuwa unafuatilia vizuri muziki wa Tanzania, basi huyu dada sio mgeni machoni mwako. Ni moja ya dada ambaye ameshawahi kuwa modo katika video vixen katika video tofauti tofauti za mastaa mbalimbali akiwemo Bob Junior hapo zamani, lakini pia amekuwepo katika tasnia ya uigizaji na ni dada kiukweli ambaye anafanya vizuri sana huko katika industry hizo. Lakini kwa kipindi cha muda mrefu sasa amekuwa akisumbuliwa sana na ugonjwa, imefikia hatua mpaka amefanyiwa operation zaidi ya mara 21 katika tumbo lake. Na kitu ambacho kinamsumbua sasa hivi ni operation ambayo amefanyiwa mara ya mwisho, ambayo ni operation kubwa ambayo kiukweli mpaka sasa hivi imezidi kumtia katika hali mbaya. Imefikia hatua mpaka amepelekwa katika hospitali ya Bugando ya rufaa, kitu ambacho kimezua simanzi lakini pia huzuni nzito. Mwanadada huyu katika video ambazo zinasambaa zikimuonesha akilia kwa maumivu makali ambayo kama utakuwa unatizama na umeshawahi kupitia baadhi ya vipande vyake vya video vinaweza vikakutoa machozi hivi kutokana na namna ambavyo dada huyu amekuwa akilalamika kwa maumivu ambayo anayapata kutokana na huo ugonjwa, mpaka inafikia hatua yeye mwenyewe anasema kwamba jamani, kama kuna mtu amefanya hivi basi amsamehe, amuonee huruma kwa sababu ya namna ambavyo anazidi kupitia maumivu. Lakini kitu ambacho kimekuwepo pia ni namna ambavyo alikuwa anahitaji support kwa watu, kwa namna ya kumchangia fedha kwa ajili ya matibabu, kwa sababu gharama zimezidi kuwa kubwa na amekuwa hospitali kwa muda mrefu na amekuwa akisumbuliwa kwa muda mrefu zaidi. Just imagine zaidi ya visu 21, kwa maana operation 21 katika tumbo, kitu ambacho unaweza sio cha kawaida hivi. Kuna watu wamefanyia operation mbili tu, lakini ni operation ambazo zimekuwa ni hatari zaidi. Kama ambavyo unaelewa, ukitakiwa kufanyia operation lazima uwe nusu kaputi, nusu mfu, nusu mzima. Sasa just imagine amekuwa nusu kaputi zaidi ya mara 20 hivi. Kwa hiyo unaweza ukaona kiasi gani dada huyu amepata tabu na amekuwa akiugulia katika maumivu makali ambayo hata ukisikiliza, ukiyafeel tu, ukiyahisi tu yale maumivu, basi unaweza ukaona kiasi gani na ambavyo anateseka. Sasa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Wizara ya Afya imeingilia swala hili kati na kuamua kutoa msaada. Hapa nina charts ambazo Wizara ya Afya ilijaribu kuingia na kuzungumza. Ukiona upande wa kulia katika picha hii ni comments ambayo Wizara ya Afya ilikuja ku comments katika baadhi ya peji za watu ambao mara nyingi walikuwa wakitumika kuposti video hii ambayo ama video hizi za dada huyo ambazo zilikuwa zikimuonesha akilalamika kwa maumivu makali. Sasa wizara hapa ikaandika, habari, tunaomba mawasiliano zaidi ya mtu wa karibu wa mgonjwa huyu kwenye DM yetu, asante. And then mtu ambaye alikuwa ameposti kipande hiko cha video akasema, nashukuru sana, Mungu aibariki wizara hii pamoja na Mheshimiwa Rais. Wizara ya Afya ilituma DM yake, kwa maana ilituma neno habari, ikatuma kipande hiko cha video, lakini pia ikasema tunaomba zaidi taarifa na mawasiliano ya kumpata mgonjwa huyu kwa ajili ya matibabu. And then mtu ambaye alikuwa ametumiwa DM hiyo inbox aliweza kutuma namba ya Hawa, lakini pia aliweza kutuma namba ya mama mzazi na akaambatanisha ujumbe hapo anasema ibarikiwe wizara hii na rais wetu. Lakini pia baada ya kutuma Wizara ya Afya ilijibu kwamba asante kwa taarifa, mgonjwa yupo mkoa gani, eneo gani, ili wataalamu wetu wamfuate. Na text nyingine akasema tumepokea, tunafanya mawasiliano. And then mtu ambaye ametumiwa DM akajibu kwamba asante sana serikali yetu ya Tanzania, rais wetu Mheshimiwa Samia chini ya wizara hii ya afya, Mungu awabariki. Yupo mkoa wa Mwanza, kwa mawasiliano ya aliye na mgonjwa Mwanza, yupo mkoa wa Mwanza. Kwa taarifa zaidi mawasiliano ya aliye mgonjwa Mwanza haya hapa. Nadhani hakunyosha tu maelezo, lakini ndivyo ambavyo aliyazungumza na aka attach namba ama mawasiliano ya mtu ambaye yupo karibu na mgonjwa huo. Kwa hiyo mpaka sasa hivi mgonjwa yupo Mwanza na alikuwa anapata matibabu katika hospitali ya rufaa ya Bugando pale. Kama ambavyo umekuwa ukifuatilia baadhi ya video ambazo walikuwa wakipostiwa, utaweza kuona video za hospitali hiyo na namna ambavyo alikuwa akizungumza Hawa mwenyewe, lakini pia baadhi ya watu ambao yupo na Hawa. Nini mtizamo wako? Nini comments yako? Drop comments kwenye sehemu ya comment section. Mimi ni Voice of Siraji, picha amekupa Tony Graphics. I'm out.